Katika nyakati za maisha binadamu huwa anapitia vitu vingi sana ambavyo Mwenyezi Mungu aliruhusu vipite kwake kwa sababu ya kutimiza ukuu wake na wakati mwingine kujidhihirisha zaidi kwamba Mungu ni mmoja na yeye ndiye huwa anapanga na kuamua hatima ya maisha ya mtu na si mwanadamu yoyote. Yawezekana unaweza kuwa unapitia changamoto kwa wakati huu wa sasa ambayo unaweza ukahisi dunia kama imekuacha na Mungu hakutizami. Lakini nikwambie tu ukweli kwamba hujaona ama hujasikia changamoto ya mtu mwingine ambaye naye anaweza akajikuta yupo katika wakati mgumu zaidi ya wewe vile vile. Kwa nini nimeanza na maneno haya leo? Najua tunakumbuka wengi maneno ambayo yalizungumzwa kipindi ambacho Harmonize anaondoka WCB, Rayvanny Vanny Boy vile vile anaondoka WCB, kipindi ambacho Jembe ni Jembe anakubali kufanya kazi na Harmonize, kipindi ambacho pia dunia nyingine inakubali kumwamini Rayvanny. Ni kipindi ambacho maneno yalikuwa ni mengi na maneno mengi yalizungumzwa. Moja wapo ni kupotea kwao, kutoonekana tena katika majukwaa ya kimataifa, kutoonekana kwenye charts mbalimbali za Tanzania wakiendelea kufanya vizuri, ama kuacha muziki kabisa, wengine kupoteza ile fan base. Ni maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa sana, na ndio maana nikalileti na kile nilichokisema kwamba katika maisha ya mwanadamu kunakuwa na nyakati nyingi sana za mtu ambazo lazima azipitie. Hii inadhihirisha kabisa kwamba kuna nyakati ambazo utakuwa na furaha sana, lakini pia kuna nyakati ambazo huzuni utapita katika maisha yako. Ikipita hiyo huzuni haimaanishi kwamba itafuta zile kumbukumbu za kipindi cha furaha, lakini pia kuna kipindi cha mafanikio makubwa na kuna kipindi cha kudondoka na kuna kipindi cha kuinuka tena. Sasa kipindi ambacho Harmonize anaondoka WCB ni kipindi ambacho watu wengi walitabiri downfall yake, I mean downfall yake kwamba anaweza akadondoka vibaya mno. The same ikaja kwa Rayvanny. Bahati mbaya kidogo kwa Harmonize wakati anaondoka haikuwa na amani sana ukilinganisha na namna ambavyo Rayvanny ameondoka. Rayvanny ameondoka akiwa na baraka zote, alafu ukiwa na peace between them, lakini wengine wanaamini kwamba hakukuwa na peace kiivo. Rayvanny kaumizwa, isipokuwa tu wamelazimisha kuweka katika mazingira hayo ya amani ili mradi ionekane aliyekuwa ameondoka ambaye ni Harmonize hakutenda haki na hakuonyesha namna ambavyo alitakiwa kuishukuru WCB kwa kumlea, kumtunza na kumfikisha pale alipo. Lakini hapo ndipo ambapo tunakuja kuibua jina lingine jipya la mwamba mmoja huyu ambaye anaamini katika biashara, lakini pia mwenye moyo wa utu, upendo na kujali, mwenye ushirikiano na msanii ambaye yupo naye karibu, ni Jembe ni Jembe. Harmonize anatupa story kwamba baada ya kuondoka WCB alienda kwa Jembe ni Jembe, akamshirikisha na akamwambia, yo bro, hebu ngoja tushirikiane hapa, tunaweza tukapiga hela. Ikazaliwa Konde Music Worldwide ambayo iko chini ya Harmonize mwenyewe, lakini anasema ana ubia pamoja na Jembe ni Jembe kwa maana ya business partner. Lakini hao ni zaidi ya business partners kwa sababu sometimes and tuseme ni most of the time Harmonize anamuita ama anamtambulisha kama brother. Tukija kwa Rayvanny pia vile vile, Rayvanny yeye alianza kuitengeneza Next Level Music kabla hajaondoka WCB. Wakati kwa Harmonize kulikuwa na kitu tunachokifahamu na kukitambua kama Better Sound, ambayo hii ilikuwa ni just only a recording studio, kwa sababu unaambiwa jamaa alikuwa ni mtu anayeandika sana, so akahitaji kuwa na studio yake nyumbani. So tangu zamani ukisikia Better Sound ilikuwa ni moja kati ya studio ya Harmonize, na huku producer alikuwa akisimamia anaitwa producer Bonga. Amekaa hapo na amefanya ngoma kali sana. Kwa Rayvanny alishaianzisha Next Level Music, akachukua producers, lakini pia akamchukua Eris Mzava kama moja kati ya directors ambao anafanya nao kazi kwa ukaribu zaidi. Sasa wengi walisema ndoto za hawa vijana zinaenda kukatika baada ya kuondoka kwa Harmonize, I mean kuondoka WCB. Wengi walisema majukwaa ya kimataifa tuwasahau. Lakini ndo kipindi hicho hicho tunaanza kumshuhudia Rayvanny akipanda Dubai, tunaanza kumshuhudia Rayvanny akipanda kwenye majukwaa Budapest, Hungary. Ndo kipindi ambacho Rayvanny anamshawishi Nora Fatehi kuikubali lugha ya Kiswahili kwa maana ya kwamba anatangaza Kiswahili kimataifa zaidi. Ndio kipindi hicho hicho pia tumekuja kuzalisha hit songs tofauti tofauti kama Single Again ya Harmonize, na mpaka sasa hayupo nchini, anafanya hatua ya kidunia kwa upande wake na kwa nafasi yake, tofauti na matarajio ambayo watu wengi walishayapanga, walishajadili na kuhisi Pengine anaweza akajitokeza kwa watu hawa wawili eti kisa tu wameondoka sehemu ambayo iliwapika na kuwafanya kuwa wao. Yawezekana ni kweli kuna mchango mkubwa sana wa wao kupunguza kidogo makali ama mchango mkubwa wa kuwapoteza baadhi ya mashabiki waliokuwa wameamini katika wao baada ya kuondoka sehemu moja. Lakini pia hii ni ukweli usiopingika kwamba pia ilikuwa ni sehemu ya wao vile vile kutengeneza mashabiki wengine wapya ambao wamekuwa nao pamoja mpaka sasa na kuhakikisha wanawasupport na kuunga mkono katika kazi zao zote wanazozifanya. Binafsi na mpongeza Jembe ni Jembe kwa kukubali wito up, lakini pia kukubali wazo la Harmonize kwamba hapa tunaweza tukatengeneza pesa na tunaweza tukafanya kazi ikawa poa, ingawa ni moja kati ya recording label ambayo inahesabika kutokuwa na mafanikio kwa kutunza wasanii, kwa maana ya kwamba tayari wasanii kibao wameshapita hapo na kuondoka. Lakini kwa upande wa Next Level Music yeye bado yupo na mdogo wake ambaye ni Mac Voice na anaendelea kumsimamia. So kwa lugha nyepesi ni kwamba hakuna kitu kibaya kama kutabiri maisha ya mtu wakati wewe si Mungu. Hakuna kitu kibaya kutengeneza mazingira ya baadhi ya watu kuonekana wabaya ili mradi wewe ufanikiwe. Diamond Platnumz alishawatengeneza vijana watusue na wafike mbali. Lakini wewe shabiki kuja kutengeneza uadui na ubaya kwamba Diamond Platnumz hajapendezwa na hawa watu kukua ama si kitu kizuri kwa hawa watoto kuondoka, hapo unaweza kutengeneza kitu cha ajabu sana. La japo kuna maneno ambayo anasema, kwa mfano Rayvanny anasema yeye hakuandikishana na Diamond popote, walifanya his brothers, na alivyohitaji kuondoka Diamond alikuwa tayari aondoke hata free, lakini management ikagoma. Kuna mwamba mmoja kule anaitwa Salam SK Mendez anakwambia na kauli yake moja, bonge la msemo, anasema sisindikizi mtu kwenye utajiri. Yaani kama ni mtu anaenda kwenye utajiri basi tutajirike wote. So yeye ni moja kati ya watu ambao haamini kwamba anaweza akamwacha mtu atajirike mwenyewe alafu yeye abaki nyuma. So ni watu ambao walisimamia na kuhakikisha ile mikataba iliyosainiwa, ile makubaliano yaliyowekwa yanafuatwa na wanahakikisha kila mmoja anapata haki yake. Kama ni management inapata nafasi yake na fungu lake, lakini pia msanii naye apate fungu lake vile vile. Binafsi ni kitu ambacho kiukweli kimekaa into professional. Ukisema uweke ubinadamu ina maana huwezi kutusua. Kizuri na kikubwa ni kwamba licha maneno yote hayo, tayari tumeshazalishiwa wasanii wengine wawili ambao ni pasua kichwa hata kwa bosi wao wa zamani, ambao yeye mwenyewe kabla hajafanya jambo lake lolote lazima wafikirie na lazima awatizame, japo anasema huwa anajivunia kwa sababu akiona wapo kwenye charts bado anajivunia kwamba ni mikono yake. Na kweli ukiangalia charts nyingi za Tanzania, kinachosumbua utaona ni Diamond Platnumz, alafu utaona Rayvanny, utaona Harmonize, utamwona Zuchu, Mbosso, Lavalava. Ni watu wale wale ambao wote wamepita katika mikono ya WCB, yamepita katika mikono ya Harmonize. Wewe una mtazamo gani ndugu mpenzi mtazamaji? Je, ni kweli wamempiga za uso bro? Maana kuna maneno pia inasemekana kwamba Diamond Platnumz ameshuka kimuziki kwa sasa, yuko busy zaidi na biashara. Je, wewe unaamini katika hilo? Acha comment na usahau subscribe. Hatua TV with you everywhere.